Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele, hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, anasema qal kana ahabbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu alhibara. Alhibara. Hadithi hii kama mtu atakuwa anafuatilia basi kuna neno moja tu limebadilika mwisho, lakini maneno ya mwanzo yote ya sawa. Tulisoma hadithi ya mwisho ya Ummu Salama, kana ahabbu thiyab ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu, maneno ndio yale yale, kisha alqamis. Hadithi ya leo alhibara. Kwa hiyo nafsi alkalam. Kwa hiyo tafsiri ya ile tulizungumza juma iliyopita ndio tafsiri hii, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahabbu thiyab, yani nguo ambayo impendeze nayo, yani si kumpendeza kusudia, anaipenda mno kuivaa. Yalbasu kuivaa ni nini? Alhibara. Alhibara mumana alhibara. Alhibara imefasiriwa katika baadhi ya shuruhu, wanasema ni nau min burudi al-Yaman, ni aina ya nguo ambayo inatoka katika nchi ya Yemen. Nguo hii kwa nini ikaitwa alhibara? Imeitwa kwa sababu yakunu muwashia, inakuwa ni nguo ambayo muwashia, iliyopambwa, iliyokuwa decorated, muwashia, na makhtutan, bimaana iliyoshonwa, ikawa imeshonwa vizuri kabisa, imeshonwa au katika hali hiyo ikawa inapendeza. Almuhim, alhibara katika nyingine wanasema ni nguo ambayo iliyopambwa. Alhibara kwa Kiswahili kizuri ni nguo iliyopambwa katika hali ambayo kama ilivyokuwa imekuja katika riwaya. An Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema kana ahabbu thiyabi, ilikuwa nguo ambayo impendezayo mno, ambayo anaipenda mno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalbasuhu, yani kuivaa nguo hiyo ni alhibara, ni nguo iliyopambwa ambayo inatengenezwa katika sehemu ya nchi ya Yemen. Na katika baadhi ya riwaya wakasema ni burdun yamaniyu, ni burdun yamaniyu min qutun muhabbara, muhabbar ni nguo kutoka Yemen imetengenezwa kwa cotton na muhabbara, yani imepambwa, ai muzayyana muhassin, iko katika hali ya decorated nzuri kabisa. Haya, sasa kitu ambacho cha kuzingatia sasa hapa ni hivi, wale waliohudhuria darasa juzi, hadithi ya Ummu Salama, kana ahabbu thiyabi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu alqamis. Hapa tunaona kana ahabbu thiyabi ila Rasulillahi sallam yalbasuhu alhibara. Sasa inaonekana kama lugha gongana kwamba kanzu, alafu hapa tunapata alhibara, nguo ambayo ilikuwa decorated. Je, tushike lipi sasa katika hali zote? Ni kwamba Mtume alikuwa akipendezewa mno. Kwa hiyo katika shuruh wameandika wanazuoni ili kuondosha utata huu, huku akipenda mno kuvaa hiyo kanzu na huku akipenda kuvaa hibara. Wanasema ni kwamba wadhahiru, lililo dhahiri hapa ni kwamba la yuaridhu dhalika ma taqaddam, hakuna contradiction, hakuna mgongano baina hadithi ile ya mwanzo tuliyosoma juzi kwamba alikuwa akipenda sana Bwana Mtume vazi la kanzu na hii alhibara vazi la mapambo, hakuna mgongano. Kwa nini? Unasema kwa sababu kanzu alikuwa akiipenda kwa sababu zake, na hii hibara alikuwa akiipenda kwa sababu zake, na kanzu alikuwa akivaa katika maeneo yake, na hibara alikuwa akivaa katika maeneo yake. Wakasema wanazuoni Kwamba annahu innama ahabbaha liyayniha wa husni insijami san'atiha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda hii hibara kutokana na ule ulaini wake na jinsi ilivyokuwa imefumwa. Mambo ya textiles haya, ukienda katika viwanda vya nguo, basi wataalamu wanakuelezea namna gani hizi kanzu tunazovaa hizi, jinsi kamba zinavyofumwa zinakuja katika staili gani na katika vipimo gani. Sasa unaweza ukavaa kanzu ukaona kama umevaa koti, na unaweza ukavaa kanzu hujihisi kabisa kama umevaa kanzu. Kwa hivyo hii hibara ni nguo ambayo ilikuwa iko smooth, laini kiasi ambacho ukijinsi ilivyofumwa, na vile vile wa muwafaqatu alijasadihi sharif, ilikuwa inamkaa vizuri, yani ile akivaa inakuwa fit katika mwili wake. Kwa hiyo ina maana ni katika jambo ambalo alikuwa Mtume alikuwa akipenda kuvaa hibara kutokana na ile ghayatu minan nu'uma wal layn, yani to the maximum, ilikuwa very very soft, very soft kabisa. Unaweza ukavaa kanzu ikakuchuna saa nyingine, hasa ngozi, inabidi upate Vaseline kanzu, lakini unavaa kanzu nyingine laini kabisa. Sasa Mtume alikuwa akipenda hibara kwa sababu ilikuwa ni very very soft, na katika hali ambayo ilikuwa ikaonekana zaidi ni kwamba min annahu kana al-ahabbu ilayhi al-qamis, alipenda sana kuvaa kanzu, lianna dhalika binisbati lima khayt, kutokana na jinsi vile vile kanzu ile ilivyokuwa imeshonwa, kushonwa zile nyuzi zake. Na alikuwa akipenda kanzu binismati, kwa ile hali ambayo mahabbatul kamisi kanat hina yakunu inda nisaihi, mara nyingi anapokuwa labda yuko katika familia yake, basi anavaa kanzu. Walhibara kanat hina yakunu inda baina sahbihi, na hii hibara mara nyingi alikuwa anavaa pale anapokuwa na masahiba zake, au kwa lugha nyingine ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam labda amejiwa na wageni. Sasa akijiwa na delegation, labda watu mashuhuri, anavaa ile hibara kwa sababu ni nguo ambayo decorated, kama ni nguo ambayo ni ya special occasion, yani katika matukio maalum yale, basi anatinga na hibara. Lakini katika hali ya kawaida anavaa kanzu. Kwa hiyo hakuna tofauti mtu akasema basi mbona huku anapenda sana hibara na huku anapenda sana kanzu, kutokana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo hadithi hii inatupa ufafanuzi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuvaa mavazi ya aina tofauti katika hali ambayo kama riwaya zinavyoelezea, lakini yako yale ambayo alikuwa ndiyo mara nyingi sana, kama hii kanzu hii ndio imechukua ile top 10, kama kanzu alikuwa ndo zaidi sana. Baadaye inakuja tena hizi hibara na nyinginezo. Naam, hadithi inafuatia hapo mbele ni hadithi ya an Aun bin Abi Juhaifa an abihi, kutoka kwa Auni ibn Abi Juhaifa an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, anasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa alayhi hullatu hamra. Pakisema wa alayhi mara nyingi nakusudiwa kwamba juu yake, yani amevaa, alayhi yani amevaa hullatu hamra, vazi ambalo ni rangi jekundu. Hullatu hamra, vazi la rangi jekundu. Kaanni andhuru ila bariqi saqaihi, basi kama mimi naona, andhuru, naona, natazama, ila bariqi, bariqi ya kusudiwa ni barqa, kwa maana ya mng'ao, ile mwanga au mmemetuko. Inni kaanni andhuru ila bariqi saqaihi, basi mimi kama ninaona ule mng'ao wa saqaihi, ya miundi yake, saqaihi miundi yake.
Qala Sufyan, Sufyan akasema uraha hibara, yani kwa maana ya kwamba uraha hibara, hibara yani inaonekana ule ile jinsi nguo ilivyokuwa katika hali ambayo ya imependeza. Tumesoma hapa nyuma alhibara ni nguo iliyopambwa. Kwa hiyo uraha hibara yani inaonekana kama kuna aina fulani ya mapambo, kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم amevaa nguo nyekundu, halafu inaonekana kuna mng'ao wa miundi yake, kwa hivyo kuna ile hibara, kama kuna pambo pambo fulani linaonekana. Anasema Sufyan uraha hibara, kwamba inaonekana kama ilivyopambwa, yani kama ni pambo. An Abi Juhaifa an abihi radhiallahu anhu qala, anasema raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimemwona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hullat hamra, amevaa vazi ambalo ni jekundu. Kaanni andhuru ila bariqi saqaihi, basi kama mimi ninaona ule mng'ao wa saqaihi, ya kusudia miundi yake. Kala Sufiani uraha hibara, inaonekana ni aina fulani ya pambo. Naam, hadithi hii ni hadithi ambayo ni sahihun kama vile ambavyo ameisahihisha Al-Albani rahimahullahu katika Mukhtasar Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Naam, ni hadithi sahihu, haina mushkil yoyote. Sasa kinachojiri hapa, hili vazi jekundu ni vazi gani na nini hukumu ya kuvaa nguo nyekundu katika Kiislamu? Kwa hiyo nafikiri hili ndio tabidi tuliangaze. Ama katika shuruhu wameelezea namna gani ya hili vazi jekundu, kama walivyosema ya kwamba kaanni andhur ila saqaihi, kama kwamba ninaiangalia miundu yake jinsi yani inavyong'ara, ai limaanihima, yani jinsi inavyong'ara ile miundi. Wadhahiru wa innama nadharu ila bariqi saqaihi likauni hullatu kanat ila ansafi saqaihi alsharifataini. Akusudia ni kwamba hii hulla ilikuwa katika hali ambayo imefika nusu ya miundi yake. Kwa ina maana nusu miundi inaonekana na nusu ya miundi imefunikwa na hulla. Kwa maana kama kuna ile hali ya upambo. Wa hadha yadullu ala jawazi an-nadharu ila saqi ar-rajul. Katika sharhi wanasema kwamba hii yaonyesha inajuzu mwanamume akaweza kuangalia nini miundi, kwa Kiswahili sile cha pwani wanasema miundi ya mwanamume mwenzio. Wa hiya ijma, yani jambo ambalo wanazuoni wote wamekubaliana. Na wayukhadhu minhu nadabu taksiri athiyab ila ansafi as-saqaini. Na vile vile katika hadithi hii inaonekana ni sunna nguo kuvaliwa mpaka nusu ya miundi. Na kuna riwaya sababu na Mtume aliposema libasul mu'min ila nisfu saqaihi, ni hadithi sahihi kwamba Mtume anasema nguo ya mu'min basi iwe mpaka nusu ya miundi yake, ingaje riwaya ikasema kama itateremka mpaka kwenye kaabaini, lakini wama tahta alkaabaini fahuwa fi nar. Kwa hiyo fayusannu lirajuli an takuna thiyabuhu ila nisfu saqaihi, ni sunna kwamba mwanamume avae nguo yake mpaka nusu ya miundo yake. Lakini hili wakalielezea wanazuoni katika upande wa mwanamke ni bilaks, kinyume chake, mwanamke atairefusha nguo yake yasturha mpaka katika dhiraa moja, ifike katika ardhi. Almuhimu, suala la hulla hapa, ningependa kutoa tafsiri ya hii hulla kama vile ambavyo walivyofasiri wanazuoni. Hulla, wanasema wanazuoni, ukisikia hulla, hulla, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zadul Ma'ad, akasema hivi: Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walabisa hulla hamra, alivaa hulla hamra. Nini maana yake? Wal hulla izaru wa rida. Hulla maana yake ni kwamba ni nguo mbili hizi, nguo ya juu na nguo ya chini. Ya chini inaitwa izar na nguo ya juu inaitwa rida. Wala takunu alhulla illa isman lithawbaini ma'a, wala huwezi nguo hii ukaita hulla yoyote isipokuwa lazima iwe ni nguo mbili maa, ziko pamoja, maana mtu kavaa ya juu na ya chini. Na katika masala ya rangi sasa, je, vipi rangi nyekundu yafaa? Hili ni jambo ambalo nafikiri itabidi tutolee maelezo mengine katika baadhi ya vitabu vya fikihi. Kuna swala zima wanazuoni wamehitilafiana. Je, mwanamme aruhusika kuvaa nguo nyekundu? Wakati hadithi ipo, lakini kuna maelezo ya wanazuoni. Amesema Sheikh Al-Ghazazi katika Tamamul Minna ya Fiqh Sunna, anasema awrada al-Hafidh bin Hajar sab'at ara'i fi hukm al-libs ath-thawb al-ahmar. Imam Ibn Hajar Asqalani rahimahullah akaziorodhesha kuna kauli saba au rai saba kuhusu je kuvaa nguo nyekundu inakuwaje. Akazitaja kauli hizo, lakini kwa sababu ya muda tutataja lile ambalo lilikuwa ni arjah. Wa arjah hadhihi alaqwal, yani kauli iliyokuwa yenye nguvu na ni sahihi katika hizo saba ni ya kwamba huwa kaulu man yaqulu bil jawaz, ni ruhusa, inajuzu kuvaa nguo nyekundu. Na hii ni kauli Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Jaafar والبراء وغير واحد من الصحابة، وهو قول السعيد بن المسيب والنخعي والشعبي وأبي قلابة وأبي وائل وطائفة من التابعين. Wote wamesema kwamba kuvaa nguo nyekundu ni jaiz, na vile vile wa huwa madhhabu al-Malikiyya wash-Shafi'iyya, na ni madhhabu ya Imam Malik na Imam Shafi. Je, wana dalili gani? Wal adilla ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza kwamba nguo nyekundu haina mtatizo lolote kuvaa ni hadithi ambayo iko katika Sahih Bukhari, hadithi Al-Barra bin Azib radhiallahu anhu qala, amesema kana nabii sallallahu alaihi wasallam marbu'an, bwana mtume alikuwa ni wakati na kati, si mrefu si mwembamba. Waqad ra'aituhu hullat hamra, na nimemuona amevaa vazi hilo la hullat hamra. Ma ra'aitu shay'an ahsan minha, sijapatapo kuona kwamba mtu aliyependeza vizuri kuliko yeye. Kwa hiyo hadithi hii inatoa ishara ni kwamba jaiz kuvaa nguo rangi nyekundu. Hadithi nyingine ya Jabir bin Samura anasema raaitu nabii sallallahu alayhi wasallam, nimemuona bwana mtume sallam fi lailati idhiyani, yani siku la mbala mwezi uko full moon. Faja'altu anzur ila rasulillahi wa ila alqamar, sasa nikawa mimi ninatazama mwezi alafu namtazama mtume, namtazama mwezi, natazama mwezi juu, namtazama mtume, na nikamuona bwana mtume wa alaihi hullatu hamra, amevaa hiyo nguo nyekundu. Fa idha huwa indi ahsanu min alqamar, tahamaki nikaona kwamba bwana mtume amependeza zaidi, anang'aa kuliko ule mwezi. Ni hadithi ambayo rawahu Imam Tirmidhi wa Nasai. Ni hadithi inotoa dalili kwamba kuvaa nguo nyekundu yafaa. Na hadithi nyingine ziko nyingi, ya mwisho ni hadithi ya Amir bin Amru al-Mazini qala, nasema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimina yaktubu ala baghla wa alayhi burdu ahmar. Nimemwona bwana mtume Mina ana utubu, lakini yuko juu ya nyumbu na amevaa hii nguo nyekundu. Almuhimu, nguo nyekundu itakuwa ni nguo ambayo inakubalika kuvalika katika hali kwa mujibu wa riwaya. Lakini sasa maelezo yaliokuwa mazuri zaidi ya Ibn al-Qayyim katika ufafanuzi wa hii rangi nyekundu, akasema hivi: wa ghalatun man dhanna annaha kanat hamraa buhtan la yukhalituha ghayruhu, na mtu atakuwa amefanya makosa endapo atadhania kwamba ile hamra, ule wekundu ni ule wekundu ambao ulokuwa ni wekundu wa, watasema wekundu wa damwati katika lugha ya Kipwani, au wanasema wekundu wa speaking color, yani mtu yuko kule unamwona yule kavaa rangi nyekundu, anakuja yule kavaa rangi nyekundu. Sasa watu wasifikirie wekundu huo ikawa haukuchanganyika na rangi nyingine. Wa innama hullatu hamra, ukisikia hullatu hamra ni burdani yamaniyani, ni nguo mbili, lazima ziwe mbili za Yemen, mansujani makhtut, zimefumwa zimeshonwa kwa humru, kwa uzi mwekundu, ma'al aswadi, pamoja na mweusi. Kwa hiyo unaona wekundu wenyewe sasa ni wekundu pamoja na nini? Weusi. Wa hiya ma'rifatu bihadha al-ism bi'tibari ma fiha min al-khutut al-hamra, wa illa fal-ahmar al-buht munhi anhu, ama wekundu peke yake hiyo imekatazwa. Kwa hiyo mwanamme anaruhusiwa kuvaa nguo nyekundu, lakini wekundu wenyewe ni uwe wekundu ambao umechanganyika na rangi nyingine, kama alivyosema wanazuoni wengine, walakin yakunu ma'ahu launun akhar. Ile nguo yako nyekundu hiyo imechanganyika na launun akhar, iko mchanganyiko na rangi nyingine. Hadha ala sabili al-afdaliyya. Hii ndiyo njia ambayo ilikuwa ni nzuri. Na vile vile yakatazwa kwa mwanamume kuvaa nguo nyekundu ikiwa katika mtazamo ufuatao: fa idha kana al-ahmar libasu shahra, itakapokuwa nguo nyekundu, rangi nyekundu ni vazi la kifahari, vazi la kuonekana onekana, yani ikawa mtu kavaa nguo rangi nyekundu, ikawa sasa watu wote wanamwangalia yeye na anaonekana yeye ni mtu wa aina nyingine, daraja nyingine, basi hapo itakuwa kuna katazo la kuvaa nguo nyekundu. Au ikiwa nguo hiyo mimma yatamayazu bihi al-kuffar, wanavaa sana makafiri, kwa hiyo wewe Muislamu hutoruhusika kuvaa. Au khawasan bin nisa'i, au nguo hiyo itakuwa wanavaa sana wanawake, ikawa wanawake ndo staili yao ya kuvaa nguo nyekundu, kuvaa nguo nyekundu. Sasa wewe mwanamme hutoruhusika kuwa. Kwa nini? Kwa sababu mbona rangi hii ya kike, mbona wanavaa sana wanawake? Almuhimu, uvaliwaji wa nguo nyekundu unakubalika, lakini katika misingi ambayo ilikuwa kama tulioieleza. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele ambayo vile vile bado inasisitiza habari ya vazi jekundu ni hadithi ya Barra bin Azib qala, amesema radhiallahu anhuma qala, amesema ma raaitu, sijapatapo kumuona ahadan yoyote minan nasi, katika watu, ahsana, aliyependeza zaidi, fi hullati hamra, katika vazi jekundu, min, kuliko Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ma raaitu ahadan, sijatapo kumuona yoyote, minan nasi, katika watu, ahsana, amependeza zaidi, fi hullati hamra, katika vazi jekundu ambalo kama tulivyoeleza hapo nyuma, min, kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. In kanat jummatuhu, anasema zilikuwa jummatuhu, nywele zake. Kwa wale ambao walihudhuria darasa hili, tulisema nywele za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa zinafika katika ndewe zake za masikio, na vile vile zilikuwa zinafika kwa urefu zaidi mpaka katika mabega yake. Kwa hiyo hizo ndo zinaitwa jumma, yani zile nywele ambazo zilozidi zaidi ya zinateremka kwenye ndewe na katika mabega zinaitwa jumma. In kanat jummatuhu, zilikuwa nywele zake hizo litadhribu qariban min mankibaihi, litadhribu kwa maana zinafikia, litadhribu zinafikia, qariban yani karibu na nini, min mankibaihi, mabega yake mawili, min mankibaihi. Kwa hivyo zinakuwa zimeshuka zile nywele mpaka litadhriba, yani zinafikia karibu na mabega yake ambazo zinaitwa jumma.
Sema in kanat jummatuhu, zilikuwa nywele zake litadribu qariban, zinafikia karibu na nini, min mankibaihi, karibu na mabega yake. Kwa hadithi hii ni hadithi ambayo ni sahihun kama ambavyo Al-Albani rahimahullahu ameisahihisha katika Mukhtasar Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Naam, Al-Albani hakuiingiza hii hadithi, lakini kwa ufupi ni hadithi sahihi, haina tatizo. Hadithi inayofuatia hapo mbele, hadithi ya Abi Rimtha radhiallahu anhu qala, anasema raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alayhi burdani akhdarani, nimemuona alikuwa na nguo mbili ambazo ni za kijani. Akhdarani bimaana ni green, akhdar, rangi ya kijani. Raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alayhi burdani. Burdani inatokana na burd, burd zikiwa mbili burdani, zikiwa nyingi burude. Burdani nguo mbili ambazo zilikuwa ni akhdharani. Sasa nguo hizi mbili kwa mujibu wa tafsiri ya sherhe ya wanazuoni wanasema ni sampuli ya nguo ambazo mara nyingi kama vile ambavyo unavyoona watu wanaweka nguo zao katika mabega yao. Naam, Al-Albani hata hii hakuiandika. Almuhim, hadithi ni sahihi kwamba burdani ina maana ni nguo hizi mbili akhdharani za kijani. Kivipi? Yakusudiwa ni kama mfano, sijui kwa Kiswahili wanahitaji, sijui, yani mtu anatupia nguo yake yani juu ya mabega yake, kavaa kanzu alafu kuna nguo anaitupia juu yake. Kwa hivyo ndio inaitwa burdu akhdar, kwa maana nguo ya kijani kwa mantiki hiyo. Si Kiswahili nasema kishale, kama kishale cha kijani ambacho anajitupia hapa. Hii nafikiri ndio iliyokusudiwa katika riwaya hii. Lakini pia inaonyesha kwamba nguo rangi ya kijani haina tatizo lolote, kwa maana ni rangi ambayo inakubalika kwamba mtu anaweza akavaa nguo rangi ya kijani. Naam. Hadithi inafuatia hapo mbele, an Qulaita binti Makhrama radhiallahu anha qalat, anasema raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimemwona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi, neno wa alaihi, ukiliona neno wa alaihi maana amevaa, yani juu yake, wa alaihi juu yake bana amevaa, asmalu, amevaa nguo iliyochakaa. Asmalu, asmalu imefasiriwa ni jamu as-samal, wa huwa thawbu khalaq, ni nguo ambayo iliyokuwa khalaq, khalaqu bimaana nguo iliyokuwa imechakaa. Hii inaitwa samalu, yani asmal. Kwa nimemwona bwana Mtume wa alaihi asmalu, yani nguo iliyochakaa, na nguo hii ni mulayataini. Mulayataini mumana mulayataini, mulayataini ni nguo ambayo zile nyuzi zake unaweza ukazihesabu, ukazicount. Yani inapochakaa nguo inakuwa sasa tepe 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 tepe, kiasi ambacho nyuzi zake zinaanza kuachia, kuachia. Kwa hiyo inaitwa mulataini. Umefasiri hapa katika anasema wa hiya tasghir mala'u, anasema ni nguo ambayo ilikuwa nguo zake, yani nyuzi zake tena zimekuwa katika hali ambayo zimeachia. Kanata bimaana nguo hiyo ilikuwa ni nini? Bizafarani, yani kwa rangi yake ilikuwa ni nguo ya zafarani. Bizafarani ni nguo ina rangi ya zafarani. Waqad nabattuhu, bimaana ile zafarani imeenea katika ile zile nyuzi nyuzi, Nguo si imechakaa, kwa hivyo ile rangi ya zafarani bado imo katika nyuzi nyuzi imeenea, ndio maana nafatuhu. Anasema Qaila binti Makhrama kwamba raaitu nabii sallallahu alaihi wasallam, nimemuona bwana Mtume sallam, wa alaihi amevaa asmalu mulayataini, nguo ambayo imechakaa, muyalataini kwa maana nyuzi nyuzi zake zimetoka, zishafunguka funguka manyuzi yale, zinaning'inia nyuzi. Kanata bizafarani, kwa maana ilikuwa zimepakwa rangi ya zafarani, na hiyo rangi ya zafarani kad nafastuhu, imeenea, yani katika zile nyuzi nyuzi yote imekuwa rangi yake ni hiyo zafarani. Wa fil hadithi qissatu tawila, na katika hadithi hii kuna kisa kirefu, lakini hapa imekuja biikhtisar. Kwanza hadithi hii ni dhaifu. Hadithi hii ni dhaifu, hata Al-Albani rahimahullahu ameidhofisha katika Mukhtasar Ash-Shamail al-Muhammadiyya, akasema hadithi hii ni dhaifun. Kwa hiyo hapa hatutoweza kutoa maelezo yote kwa sababu tayari ni hadithi dhaifu, lakini labda kuna faida moja tunaweza tukaipata. Je, rangi ya zafarani ikoje? Kwa maana ina hukumu gani kwa mtu Muislamu kuvaa nguo, kanzu, kofia, si shati, si nini, ina rangi ya zafarani? Hii nafikiri ndio jambo ambalo tunaweza tukaliangazia. Ama wanazuoni wengi wamehitilafiana katika rangi hii. Wa amma thiyabu almuzafara, nguo ambayo imekuwa na rangi ya zafarani, faqad ikhtalafa fiha ahlu alilm ala thalathati aqwal, kuna kauli tatu. Asahuha, lakini ile kauli iliyokuwa ya sahihi ambayo ndo nzuri, ma dhahaba ilayhi ash-Shafi'iyya wa riwayat inda al-Hanabila, na vile vile katika riwaya al-Hanabila, annahu yuhram, kwamba ni haram ala ar-rajul, kwa mwanamme, libs thiyabu almuzafara, mwanamme kuvaa nguo ambayo rangi yake ni ya zafarani. Na hii ndio kauli iliyokuwa iliyonyooka katika nguo ya rangi hii, nguo za zafarani, kwamba haifai mwanamme kuvaa nguo ya zafarani, rangi ya zafarani, kwa dalili ya hadithi ya Anas radhiallahu anhu qala, anasema hadithi ambayo rawahu Imam Bukhari na vile Imam Muslim, anasema kwamba naha, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yatazafara ar-rajul, an yatazafara ar-rajul, mumana ni kwamba amekataza Mtume sallam mwanamume mwenye ndevu zake kuvaa nguo rangi ya zafarani, kanzu, kofia, si nini nini, labda kizibao, si nini, alimali chochote ambacho kina rangi ya zafarani. Hadithi hii iko katika Sahih Bukhari, bwana Mtume amekataza. Kwa hiyo huo ndo msimamo katika Uislamu kuhusu rangi. Rangi ya zafarani imekatazwa kwa Muislamu mwanamume kuvaa nguo hiyo. Akasema Sheikh Uthaymeen katika sharh ya Al-Mumta, يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: القول الصحيح، قولي iliyokuwa sahihi, أن اللبس المعصفرة حرام على الرجل، kuvaa nguo inaitwa al-musfira. Al-musfira tulisoma nyuma, musfira. Musfira ni rangi ambayo ukiangalia kwa ghafla utasema ni ya njano, alafu ukiangalia tena kama nyekundu. Hii inaitwa musfira. Hii tulisoma nyuma huko kwamba hii ni haramu mwanamume kuvaa nguo hiyo. Labda kama hujaifahamu hii musfira, chukua kama nguo wanazovaa wale watu wanaitwa mabudha. Mabudha. Sasa zile kanzu zao wanavaa ndio ile ndio musfira, ile sio zafarani. Na kama hujafahamu rangi ya zafarani ya musfira, ni kama mfano itazame bendera ya India.
Bendera ya India ina rangi tatu, ina rangi nyeupe, ina rangi ya kijani, halafu kuna rangi hiyo kama manjano, kama nyekundu, hiyo inaitwa ni musfira. Kwa hivyo hiyo ni haramu. Na vile vile Sheikh Uthaymeen anasema na rangi iliyokataza ni muzafaru, rangi ya zafarani vile vile ni haramu kuvaa kwa mwanamume, haifai. Unaweza kwenda dukani, bwana, naomba kanzu hii hapa, hii hivyo, haya bwana, ukaitinga nzuri, umependeza, lakini kumbe ni haramu bwana. Kwa hiyo tunaona vijana wengi wanapenda kuvaa hizi kanzu za rangi rangi. Sasa wachunge kwamba nguo ya rangi ya zafarani ni haram kuvaa kwa mujibu wa dalili ya hadithi kama tulivyoisoma. Naam, tutasimamia hapa katika hadithi hii. Inshallah juma lijalo tutaendelea, nafikiri tutamaliza mlango huu katika juma lijalo. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.